Nimezoea kukaa kushoto, naomba ukae kulia kwangu.
Okay, sawa.
Unajua kila upande unaweza ukawa unajisikia vizuri kukaa upande mmoja kuliko mwingine.
Ya, na mimi najisikia vizuri kukaa kulia.
Wale wanaoketi mkono wa kuume wamebarikiwa sana.
Yes, mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Kumbe nimekosea upande. Laiti kama hili fungu ningelielewa, ningelianza kuketi upande huo.
Shida ndio kulielewa sasa.
Pastor Ungani, ninavutiwa sana na hii picha hapa.
Ya.
Laiti hili buti linavyoonekana na maandishi haya na hiki chombo. Hebu sogeze mkono wako mpaka hapo,
Hapa.
nisomee maandishi hayo.
Safari katika shangwe.
Ulishawahi kusafiri?
Ya, nimesafiri mara nyingi. Ya.
Safari zinakuwaje?
Safari inategemea na aina ya safari. Zipo safari za furaha na kuna safari nyingine za huzuni. Kwa hiyo safari ambazo ninaweza nikaziweka katika kumbukumbu ni zile ambazo kwa njia moja au nyingine zilinipatia furaha au zilinipa tabu ya kisaikolojia.
Mimi sitamani kusikia juu ya hizo safari, ni kana kwamba tutaanza kupata huzuni. Je, unazikumbuka safari ambazo zimekupa shangwe? Hata kadhaa, safari kadhaa, hata 10 hivi.
Ya, zipo safari ambazo nimepatia shangwe na moja ya safari ilikuwa ni safari katika kutafuta shangwe katika uhuru.
Oh, huu ulikuwa ni uhuru hatimaye mwaka 2016. Ni wapi hapo ulielekea?
Hiyo ilikuwa ni katika kanisa la Mikocheni katika jiji la Dar es Salaam ambapo mhutubu mkuu mchungaji Jonas Singo
Namuona yuko wapi hapo kwako?
yuko upande wa kume,
Unaweza kumgusa tafadhali?
huyu hapa,
Oh, Pastor Singo ndio huyo. Naam.
na mchungaji David Mbaga.
Wow. Hiyo ilikuwa ni safari moja.
Safari ambayo ilijulikana kama Uhuru hatimaye.
Hiyo safari yako ya mwaka 2016. Tupeleke safari nyingine tafadhali.
Ya, safari ya pili ilikuwa ni shangwe ya mshindaji ambayo ilijulikana sana kwa jina la Ushindi Hatimaye.
Wangapi walishasafiri safari hiyo ya ushindi hatimaye hapa? Wow, hapo. Ehe, tafadhali endelea.
Ni mwaka 2017 katika kanisa la Mabatini jijini Mwanza ambapo tulikuwa na mchungaji tena David Mbaga, ambapo safari hii alikuwa ndiye mhutubu mkuu, alafu akisaidiwa na mchungaji Paul Semba
Namuona picha ya Paul Semba, naona na Pastor Mbaga.
ambaye alikuwa akihudumu katika masomo ya kaya na familia au masomo ya familia.
Safari hiyo unaikumbuka? Tuambie juu ya safari nyingine.
Safari ya tatu ilikuwa ni shangwe katika maisha.
Mwaka gani huu?
Huo ni mwaka 2018 katika kanisa la Mbeya Kati. Wengi waliyafahamu mahubiri haya kwa jina la Maisha Hatimaye.
Unajua kinachonivutia katika hizi safari zote, ulipata nafasi ya kusafiri na maelfu ya watu walijiunga na safari hizi. Baadaye utatuambia kwa ujumla wake wangapi ambao walisafiri pamoja katika safari hii.
Yeah, mhutubu mkuu alikuwa mchungaji Geoffrey Mbwana, makamu mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika halmashauri kuu ya kanisa au General Conference kama inavyofahamika.
Hebu safari nyingine hiyo.
Mafunuo yenye shangwe au wengi tuliyaita mahubiri haya kama ufunuo wa matumaini. Mwaka huo huo 2018 katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza. Mhutubu mkuu akiwa mchungaji Mark Finley, ambapo ilikuwa ni safari ya iliyotupatia mafunuo yaliyotupatia shangwe moyoni.
Nakumbuka nilikuona katika hiyo safari watu zaidi ya elfu hivi, kwa ngapi? 30 40 50 hapo, walioketi katika ule uwanja wote wakitafuta mafunuo yenye shangwe.
Zaidi ya watu 30,000 walikuwa wakikutanika katika uwanja wa CCM Kirumba kufuatilia mahubiri haya.
Tupeleke kwa safari nyingine.
Shangwe nyumbani.
Mwaka 2019 katika kanisa la Kinyerezi jijini Dar es Salaam, ambayo mahubiri haya yalikuwa yanatupeleka nyumbani na yalijulikana kama Nyumbani Hatimaye. Na mhutubu mkuu safari hii alikuwa mchungaji Paul Semba, akisaidiana na mchungaji, si umtaje zamu yako.
Hapa sasa ni hawa zamu yao kusema, kwani hamkuangalia?
Okay. Sio kama sisi tumemsahau.
Sikiliza, Pastor Migombo si kutoka Marekani?
Jina lake
Wangapi waliofuatilia hiyo? Revocatus alikuwa mmoja kati waliofuatilia kwa karibu.
ni Caleb Migombo.
Caleb Migombo. Hiyo ilikuwa ni safari nyingine ambayo tunasema shangwe nyumbani.
Yeah.
Haya.
Hebu fungua sasa unaofuata.
Hey, tusafiri tena ile safari nyingine ilikuwaje?
Uzoefu wa shangwe.
Wapi huko?
Hii sasa hata hapa wenyewe si wengi walishuhudia. Uzoefu wa shangwe. Ilikuwa katika kanisa la hapa pa Dodoma, katika kanisa la Dodoma Kati. Mhutubu mkuu akiwa mchungaji Baraka,
Muganda,
ambaye alikuwa
mnenaji mkuu.
mnenaji mkuu.
Na unanikumbusha ile somo lingine la familia, yule mama nani huyu?
Si mama Urio.
Mama Urio. Unazo kumbukumbu katika safari yako, ninakupongeza kwa sababu unazo kumbukumbu katika safari na mambo unayojifunza.
Yeah. Yalijulikana kama uzoefu wa nguvu.
Nguvu ya Mungu.
Yeah.
Safari nyingine sasa. Wow.
Hii shangwe ya mavuno.
Shangwe ya mavuno.
Pale Chato.
Huu ni mwaka gani? Mwaka 2020. Hii ndio ile Mungu kwanza. Chato 2020 ile. Mungu kwanza.
2020.
Safi sana. Chato Geita.
Chato Geita.
Na najua katika safari hii tulikuwa na watu wengi waliobatizwa katika Ziwa Victoria.
Taja jina la huyo mchungaji.
Huyu Dr. Carlton.
Daud.
Asante sana. Safari nyingine. Safari hii ya watu wana shangwe vile.
Watumishi walimaliza watumishi katika shangwe. Kwa hiyo walimaliza mahubiri haya wakiwa katika shangwe kuu. Na najaribu kutafuta katika picha hapa, ninakuona.
Ninashangilia watu, nashangaa mtu anayeshangilia. Kwa kweli nimekuona Pastor Ungani ukiwa na furaha kumaliza kazi ya Bwana. Hii
Tumaini litokalo juu. 2021 ilikuwa ni Hedaru, Kilimanjaro.
mwaka huu tu Kilimanjaro.
Sio mwaka huu, mwaka jana. Huu mwaka 2021.
Kwa hivyo huyo nimemwelewa alichofanya. Haina neno.
2021.
Ni mimi. Lakini navutiwa na picha hii, watumishi mbalimbali na mwana Pastor Modadi wakifurahi baada ya kazi nzuri, kazi ambayo Mungu mwenyewe aliwezesha.
So. Yeah.
Na sasa
Okay.
Pastor Ungani, njoo tafadhali kwanza hapa.
Sawa.
Hiyo ni safari ya shangwe. Umetaja safari zenye shangwe ya kutosha na tena shangwe. Hebu niambie, mbona kama na mkao fulani
Okay.
kama unataka kuondoka
Nataka kuondoka kwa sababu nimezimaliza zile safari na nataka kwenda kufanya kazi nyingine.
safari nyingine? Ukishamaliza safari moja ni kana kwamba una safari nyingine.
Safari nyingine inaanza.
Tafadhali. Haya, kwa vile umeamua.
Asante sana.
Safari njema.
Nashukuru sana. Bye.
Pastor Ungani ameniacha, anakwenda katika safari nyingine. Ametaja safari za kutosha. Je, wewe upo tayari kusafiri katika safari hii? Upo tayari kusafiri katika safari hii kwa mara nyingine? Zaidi ya watu 100,000 walipata nafasi ya kusafiri katika safari hizi zilizotamkwa. Mungu atujalie tena katika safari hii watu kadhaa waongezeke katika safari. Upo tayari kusafiri pamoja? Najua mnaotazama pia kutoka nyumbani mpo tayari.
Wa dhahabu kwa maana ya NGBF. Tumepokea shangwe, tunataka shangwe.
Na tuko tayari kwenda kwenye shangwe, maana shangwe iko katika njia yake. NGBF, shangwe katika njia yake.
Oh, shangwe katika njia yake. Ukisikia unarudia na wewe.
Ka jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, tumesikia, tumeitikia, tunaimba na chorus yetu sasa ni shangwe katika njia zake.
Oh, amesema shangwe katika njia yake. Shangwe.
Sasa kutoka kule Seki, yani Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, wote naomba muitikie shangwe katika njia yake. Shangwe katika njia yake.
Amesema nini ati? Eti nini?
Hiyo ndio Seki, karibuni.
Hata kule magharibi mwa Tanzania, mikoa mitatu, Kigoma, Tabora na Kagera, tumeitikia shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Ati nini?
Kutoka Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania NETC pamoja na field ya TRVF, kazi yetu ni kualika na kuwapitia watu kuja nao katika vituo vya mkutano ili tubarikiwe wote pamoja katika shangwe katika njia zake. Shangwe katika njia zake.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake. Ati nini?
Shangwe katika Kutoka kule Lake Tanganyika Field nasi tumeisikia shangwe.
Good.
Kutoka kule Lake Tanganyika Field, mkoa ule wa Rukwa, Katavi na Songwe, shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake.
Kutoka kule Southern Highland Conference, shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake. Ati nini?
Central Tanzania Field, Dodoma, Iringa, Kiteto, tumesikia, tuko tayari, tunaitikia shangwe katika njia yake. Mnasemaje?
Shangwe katika njia yake. Ati nini? Umenipata vizuri.
Kutoka kule Mara Conference, TAMC Tanzania nzima tunasemaje?
Shangwe katika njia yake.
Jamani, tunasemaje Tanzania?
Shangwe katika njia yake. Haya, Pastor Ungani amekwenda wapi muda mrefu?
Oh. Shangwe, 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 shangwe.
Shangwe katika njia yake. Pastor Ungani, tangaza tusikie kabisa hapo.
Shangwe.
Shangwe katika, hatujasikia.
Katika njia yake.
Shangwe katika
njia yake.
Mara ya mwisho Pastor Ungani, picha inafanya kazi.
Shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake. Baada ya kusema hayo, kinachofuata kuanzia sasa ni jambo moja tu, ni mikutano ya
njia yake.
Inyanyue sauti yako, maana ndio inaashiria program kuanza. Kutoka hivi sasa kinachofuata hakuna kingine isipokuwa ni
shangwe katika njia yake.
Na tena
shangwe katika njia yake.
Asante, mpiga kinanda tena.
Shangwe katika njia yake.
Na wote tusimame tuseme
shangwe katika njia yake.
Mara ya mwisho,
shangwe katika njia yake.
Shangwe katika njia yake. Tunaenda. Ndio. Shangwe katika.